Yes, mtazamaji wa Umela Media, mambo ni vipi popote pale ulipo duniani? Shukrani za kutosha zikufikia hapo kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za michezo na burudani kwa ukweli na uhakika zaidi, na kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi kuwa umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwa kuleta someka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Habari kubwa leo kwenye michezo ni kuhusiana na kauli ambayo meneja kutoka kitengo cha habari na mawasiliano ameweza kuitoa kwenda kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao hivi sasa wameumaliza msimu vibaya mara baada ya kuwa wameondolewa tena kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation kwa maana ya kombe la FA kwa msimu wa mwaka 2022 2023 kwa kupigwa bao 2-1 kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara dhidi ya Azam Football Club ambao wameonyesha kiwango bora zaidi mbele ya Simba kiasi cha kuweza kujihakikishia nafasi ya kuingia hatua ya fainali kwenye michuano hiyo hapo. Sasa mara baada ya kwamba Simba wamepokea kichapo hicho kizito kutoka kwa Azam, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally ameweka wazi kwamba Simba wanaumia msimu huu, Simba wamekubali kulia msimu huu, lakini Simba wamepata somo la bure kwamba wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chao. Simba wanahitaji kuona jambo likifanyika ili tu kuirudisha Simba ambao mashabiki wameizoea. Ahmed Ally ameweka wazi kuwa kwa namna mwendo ulivyo, Simba wanatangaza rasmi kumaliza msimu huu kwenye mechi dhidi ya Azam, na mechi nyingine ambazo zinafuata basi zitakuwa tu ni kwa ajili ya kukamilisha ratiba, lakini msimu wao tayari umekwisha kuisha na wamekwisha kupata somo ambalo wametakiwa kulipata kwa msimu huu. Na Ahmed Ally amesema hayakuwa matarajio yao kabisa kwa kuweza kufanya vibaya katika msimu huu, lakini imekwisha kutokea, lakini haiwezi kutokea hivi hivi bila kuachia somo Simba Sports Club, kwa sababu imeonyesha wazi kwamba wachezaji walionao uwezo wao ndio umeishia hapo. Misimu miwili Simba wanaishia nafasi mbaya kwenye michuano wanaokuwa wanashiriki kuanzia ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Msimu huu pia wanakamata nafasi ya pili, ubingwa wanaokosa ikiwa ni msimu wa pili mfululizo. Michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, msimu ni zaidi ya msimu wa tatu sasa, wanaishia robo fainali. Kombe la Azam na lenyewe ndo hilo wamekwisha kulipoteza. Walikuwa wanatumaini kwamba angalau mwaka huu au msimu huu waweze kuondoka na hilo taji, lakini Azam wamekwisha kuwazuia, haliendi tena kwao. Kwa hiyo msimu huu umekuwa ni wa maumivu makali kwa wana Simba wote. Kwa hiyo amewataka wajue kwamba Simba inayo dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba mambo mazuri yanatokea ndani ya klabu yao kwa msimu ujao, lakini hawezi kutokea kama mabadiliko chanya hayatafanyika. Kwa hiyo ni alert kwao kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao wanafanya vyema zaidi. Amewapongeza pia Azam kwa kiwango kizuri ambacho wamekuonesha mbele yao. Inaonyesha wazi kwamba makosa ya Simba ambayo wameyaona kwa muda mrefu wameweza kuyafanyia kazi, na walijua wazi kwamba kama wakifanya kazi yao kwa ubora basi wanaweza kupata matokeo chanya, na ukweli usiopingika ni kwamba matokeo chanya wameyapata bila wasiwasi. Kwa ushawishi mkubwa, Simba ameonyesha kiwango kibovu mbele ya Azam. Kwa hiyo hivi sasa hawana excuse yoyote zaidi na zaidi ni kuzibeba lawama zote ambazo zinastahili kuweza kuzibeba, na hakuna kitu ambacho anaweza kakibadilisha kwa msimu huu, kwa sababu vyote walivyokuwa wametarajia vimeenda kinyume na vimekwisha kutokea tayari. Ukisema kombe la FA hawawezi tena kurudi tena wacheze nusu finali kwa msimu huu, zaidi ya kusubiria msimu ujao. Ukweli ni kwamba Simba wanahitaji kufanya mabadiliko kwa sababu Simba ya misimu minne, kama naikumbuka ile misimu minne mfululizo ambayo Simba walikuwa ni tishio Tanzania, kabla ya Yanga kuibuka kwa spidi ya 5G, ni kwamba wanastahili kurudi pale ili kuongeza soka. Lakini vile vile ni kwamba Simba wajue wazi soka la Tanzania ushindani umeongezeka. Inawezekana nguvu ambao walikuwa wanaitumia kuwekeza hapo awali ikawa wamebaki pale pale, huku wengine wakiwa wanapanda kwa kasi, timu kama Young African, timu kama Azam, lakini vile vile Singida Big Stars na klabu nyingine Geita Gold zenyewe zinajitahidi pia kuweza kufanyia uwekezaji na nyingine zote ambazo zinakuwa zinashiriki michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Azam Sports FA na michuano mingine, ni kwamba na zenyewe zinajitahidi kuwekeza. Kwa Simba lazima waamke na kupiga hatua. Yote kwa yote ni kwamba mtazamaji, wewe unaweza kuniambia unaionaje Simba ya msimu huu, maeneo gani wafanyie mabadiliko ili waweze kuweka rekodi nzuri kwa msimu ujao.